Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV, TV show ambayo bado inajiuliza ni lini ushasikia program ya Marekani ya kutengeneza silaha za kisasa imeenda na budget. Ya hii ndio itakuwa mara ya kwanza, sababu tarehe 11 mwezi huu wa Septemba Marekani imetuonyesha ndege yake ya pili. Hii ni B-21 Raider ikiwa inapaa kwa mara ya kwanza. Kumbuka mwaka 2023 ndipo tuliona ile B-21 Raider ile ya kwanza kabisa ikiwa inapaa. Sasa hii ni ya pili ambao walisema itaanza kupaa mwishoni mwa mwaka huu 2025, na kweli imefanya hivyo. Alafu hii ndege baada ya kupaa hii safari yake ikaenda ikatua kwenye uwanja wa ndege unaitwa Edwards Air Force Base, na hapo ndipo ikakutana na ile B-21 Raider ya kwanza kabisa kupaa. Sasa mimi kitu kilichonifurahisha hadi kutengeneza hii video ni quality ya picha ambayo hii ndege imepigwa kipindi inapaa. Hebu cheki design yake ilivyo, hii ni hatari. Sasa hii ndege kwenye upande wa teknolojia ya stealth, sidhani kama kuna ndege itaifikia duniani, na hiki ni kitu ambacho Marekani ilikuwa inataka kuonyesha dunia nzima kwamba nchi zingine zitatengeneza ndege lakini kunifikia bado sana. Hapo najua wale team Russia wataanza kubweka sana kwenye comment. Huwa nabweka kweli. Lakini sometimes ni muhimu kuishi kwenye reality ya mambo, sababu hakuna nchi duniani ambayo ina operate bomber yenye hii teknolojia stealth, ni Marekani tu. Na hii bomber yao ya B-2 Spirit, hii B-21 Raider ndio inatengenezwa kwa ajili ya kuireplace au kuwa mlisi wa hii B-2 Spirit, sababu hii ni ndege ambayo imefanya kazi kwa miaka 30. Kwa hiyo ni zamani sana, na huu ndio muda wa kuleta ndege nyingine ambayo itakuja na teknolojia nyingine ya kisasa, teknolojia ambayo italisaidia jeshi la Marekani kuzuia vita isitokee, na kama vita ikitokea basi kuishinda hii vita. Kumbuka hii ndege ya B-2 Spirit ni ndege ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kupigana vita na Russia, lakini sasa hivi Marekani amepata mpinzani mpya. Hii ni nchi ya China. Kwa hiyo Marekani inahitaji ndege nyingine ambayo itakuwa na uwezo lakini pia na teknolojia ya kuweza kudeal na China. Sasa tofauti kubwa ya hii ndege ya B-21 Raider na B-2 Spirit inaonekana kwenye hizi picha. Hii B-21 Raider ni ndogo kuliko B-2 Spirit. Lakini pia kuna vitu vingine kama kwenye B-21 Raider ukiiona kwa mbele hata uwezi ukaona air intake zake ziko wapi, sababu hizi air intake zimewekwa kwa chini sana, yani zimeingia ndani ya ndege. Sasa hii inasaidia sana kwenye issue zima stealth. Hizi air intake au njia za kuchukulia upepo wa engine huwa ndio chanzo kikubwa cha kuzionyesha hizi ndege kwenye rada. Sasa zikiwa zimefichwa ndani ya ndege, inamaanisha kwamba rada zitapata tabu kweli kuiona hii ndege iko wapi. Kwa hiyo ndio maana hii ndege ya B-21 Raider hizi air intake zake zimeingia ndani sana kuliko hii ndege ya B-2 Spirit. Lakini pia kuna issue nzima ya rangi. Watu wananiuliza kwa nini rangi ya hii ndege ya B-2 Spirit ni kama nyeupe fulani hivi, alafu B-21 Raider ni nyeusi. Okay, hapa kuna issue nzima ya material, yani ni aina gani ya material ambayo hii ndege inatumia. Hizi ndege ambazo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada huwa zinatumia material inaitwa RAM, Radar Absorbent Material. Hii ni aina ya material yenye uwezo wa kunyonya ile mionzi ya rada na kutokuiruhusu hii mionzi ya rada irudi kwenye receiver na kugundua hizi ndege ziko wapi angani. Okay, iko hivi, rada huwa inafanya kazi kwa kutuma mionzi au mawimbi ya radio kwenda kudunda kwenye ndege, alafu yakirudi kwenye receiver ndio moja kwa moja rada inajua hii ndege iko wapi angani. Sasa kama ndege yako itakuwa na material yenye uwezo wa kunyonya ile mionzi ya rada na kuizuia isirudi ya kutosha kwenye receiver za ile rada yako, inamaanisha kwamba hii ndege hauwezi ukaiona ikiwa angani. Kwa hiyo ndio maana hizi ndege ambazo ni ngumu sana kuonekana kwenye rada huwa zinatumia ya material ya RAM, yani kwa ajili ya kunyonya ile mionzi ya rada na kutokuifanya hii ndege isionekane na rada. Sasa haya material ambayo yapo kwenye hii ndege ya B-2 Spirit ni material yaliyotengenezwa miaka 30 iliyopita. Hadi watu mtandaoni tayari tuishaanza kujua ni aina gani ya material ambayo hii ndege inatumia. Lakini pia haya material ya B-2 Spirit yako delicate sana, yani hayawezi kukaa kwenye jua kwa muda mrefu, lakini pia hata mvua nzito inaweza ikaharibu haya material. Kwa hiyo ndio maana hizi bombers za B-2 Spirit zikiwa zimepakiwa huwa zinawekwa ndani, sehemu ambapo joto linaweza likawekwa kiasi fulani. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo vinaongeza gharama kubwa ya operation ya hizi ndege za B-2 Spirit.
Lakini B-21 Raider itatumia material ambayo yatachanganya ndani ya chuma chake yenyewe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya material sio rangi kama ile ambayo inapakwa kwenye hizi ndege za B-2 Spirit. Haya material yenyewe yameunganishwa pamoja na airframe ya ndege. Kwa hiyo ndio maana haya material yataweza kukaa kwenye jua, kwenye joto kubwa au hata kwenye mvua bila shida yoyote ile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi ndege sio lazima hizi ndege zitakuwa zinatakiwa kuwekwa ndani, hapana. Hii ni kwa sababu RAM yake imeboreshwa kweli. Sasa kwa kuwa hii ndege haitakuwa na gharama kubwa sana kwenye upande wa kufanya maintenance, hii inamaanisha kwamba hii ndege itaweza kufanya mission nyingi kweli kuliko hii ndege ya B-2 Spirit. B-2 Spirit ilikuwa na mission moja tu, kwenda kwa adui na kudondosha mabomu mengi kweli, au hata bomu kubwa zaidi la kulipua mandaki mob. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kazi yake tu. Lakini hii ndege ya B-21 Raider yenyewe itakuwa ina mission nyingine. Mbali na mission ya kwenda kudondosha mabomu kwa adui, hii ndege ya B-21 Raider itakuwa na mission nyingine, na hii ni mission ya kukusanya intelijensia, sababu itakuwa inaweza kukaa kwenye anga la adui kwa muda mrefu kweli bila kuonekana na rada za adui. Kwa hiyo ndio maana hii ndege inaweza ikatumika kukusanya intelijensia. Lakini pia hii ndege ina mission nyingine, na hii ni issue nzima ya kuwa Central Network Hub, yani itakuwa inahakikisha mawasiliano kutoka kwenye asset mbalimbali za kivita. Kwa mfano meli za kivita pamoja na jeti za kivita itakuwa inaweza kuwasiliana nazo. Yani hii ndege ni kusema kwamba itakuwa kama mnara fulani hivi wa mawasiliano. Kwa hiyo ikiwa juu huko inaweza ikawa kama command center fulani hivi. Sasa na hizi mission zote zikionekana kama zinaweza zikahatarisha maisha ya rubani wa hii ndege, hii ndege inaweza ikafanya hizi mission bila kuwa na rubani. Yani inaweza ikawa kama drone, unaweza ukaioperate kama drone. Hivi ni vitu vyote ambavyo hii ndege ya B-2 Spirit haikuwa inaweza kufanya. Sasa issue kubwa ambayo bado inawashangaza wengi ni kwamba kwa nini hii ndege ya B-21 Raider inaenda na muda iliyopangiwa, lakini pia bado inaenda ndani ya budget. Yani gharama yake haijapanda kama program zingine za kutengeneza silaha za kisasa ambazo zinafanyika sasa hivi Marekani. Sasa hivi unaweza ukainunua hii ndege moja ya B-21 Raider kwa gharama ya shilingi trilioni 1.7. Yani hela nyingi za Kitanzania, lakini hii ndo bei yake. Sasa sababu kuu ya kwa nini bei ya hii ndege haijapanda ni kutokana na tekniki ambao hawa Northrop Grumman, hili ni kampuni ambao wanatengeneza hii ndege, walivyoanza kutengeneza hii ndege. Hii ndege walianza kuitengeneza kwa kuifanyia test kwenye kompyuta, yani walianza kufanya simulation ya hii ndege kabla hawajaanza kuidesign, yani walianza kudesign simulation yake kabla hii ndege hawajaanza kuijenga, yani hawajaanza kutengeneza airframe yake jinsi itakavyokuwa, walianza kuifanyia testing kwenye kompyuta. Sio kompyuta ya kawaida, ni supercomputer. Kompyuta ambayo inaweza ikajaa jengo zima. Kwa hiyo waliweza kupata data muhimu, kwa mfano hizi data za aerodynamic performance yake itakuwaje baadaye baada ya kuijenga hii ndege na ikaanza kufanya kazi. Hii ni tofauti na zile style za kizamani za kutengeneza prototype nyingi kweli na una test moja moja kuangalia kama hii design inafanya kazi au hii design haifanyi kazi. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kilisaidia hii ndege kupungua gharama. Lakini pia issue nyingine ni kwamba hili kampuni la Northrop Grumman ni kampuni ambayo lina experience kubwa sana kutengeneza design ya hizi ndege. Hizi ndege ambayo design yake inaitwa flying wing design. Kuna drone nyingi kweli wametengeneza, lakini pia kuna drone moja ambayo huwa haijulikani sana, ni drone ambayo Marekani wamefanikiwa kuificha kweli. Hii ni drone ambayo tunajua kwa jina la RQ-180. Sasa hatujui kama hilo ndo jina lake kweli, sababu hii drone Marekani wenyewe hawajawahi kukubali kwamba wanamiliki hii drone. Lakini pia hata kuiona kwa macho, picha sawa zipo, lakini hatujui kama ni picha kweli za hii drone. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kimewafanya Northrop Grumman kuwa na experience kubwa ya kutengeneza hizi ndege za hii design ya flying wing. Sasa kitu cha mwisho ambacho nilikuwa nataka kumalizia kwenye hii video ni kwamba kwani Wachina wenyewe wanasemaje kuhusu hii ndege? Sasa ukiangalia media mbalimbali za Wachina wanakubali kweli hii ndege ina uwezo mkubwa kweli wa kutoonekana kwenye rada na itakuwa ni tisho kubwa sana kwao. Lakini kitu ambacho hawaamini ni kwamba je, Marekani atakuwa na uwezo wa kutengeneza hizi ndege kwa idadi inayotakiwa, yani kwa wingi kweli? Wanaamini Marekani watarudia mambo yale yale yaliyotokea kwenye hii ndege ya B-2 Spirit. Yani waliamua kutengeneza hizi ndege 19 tu. Na sasa kwa kuwa hizi ndege za B-2 Spirit zitengenezwa chache kweli, ndio maana Marekani sasa hivi anataka kutengeneza hizi ndege za B-21 Raider, na hizi sasa wanataka kuzitengeneza zifike hadi ndege 100. Sasa kweli wataweza? Ya, mimi sio mtabiri. Mimi sio nabii kabisa. Labda ukinikuta nimelewa ndo naweza nikakupa utabiri wangu, lakini kwa leo hamna. Okay, asanteni sana kuangalia hii video, tupia like, comment Lakini kama wewe ni Team Russia, naomba usibweke kwenye comment. Sasa hivi tunawaza China, China ndo kitisho kikubwa cha Marekani, lakini sio Russia. Lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV. Alafu nimekuwekea hapo video ya B-21 Raider ile ya kwanza kipindi inapaa kwa mara ya kwanza. Unaweza ukaicheki. Bye bye.